Wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh na nyimbo zake.
How to be Samidoh. Number 1, enda kwa concert yako, ruka ruka, one time, one time. Furahisha watu kidogo. Alafu kimbia Karen. Well, si kwa Karen Nyamu. Karen kwa Sofia the First. Enda huko, piga mapicha, pose, pose, pose. Alafu kishamaliza kupose, utoke hapo uende kwako. Charazwa, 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 charazwa online na mafans. Alafu urudi kwa mafans umenyenyekea uambie poleni sana, niliwa betray. Kidogo tu kabla hata upumue kidogo, unaambiwa, we, you're a civil servant. Go serve your country. Hey. We.
Ruto one term song, police now punish Samidoh. Inasemekana kwamba Samidoh akaenda kwenye klabu cha burudani ama kwenye klabu ya burudani, akianza kuimba watu wakamlazimisha aseme one term, one term, one term. Na yeye akabadili Mogithe one term, ring ring ring, one term, ring ring ring, one term, ring ring ring. Why? Hey, nige, hey, one term, hey, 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 hey. Kumbe kuna maafisa wa polisi wako ndani wa viwango wa juu wanamsikiza tu.
Colleagues wake.
Na yeye mwenyewe ni karao na anaimba one term.
Kumbe colleagues wake wako hapo.
Saizi ameshakuwa transferred na baada amepelekwa kitengo kingine cha anti-theft, sijui anti livestock whatever.
Ako wapi?
Ametolewa kule alikuwa amepelekwa mahali ambapo atakaa aendelee kuimbia huko one term, wakiendelea kuangalia maneno yake. Utakuwaje kwenye serikali na wewe na kuimba one term? Ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Samidoh uitoe one term. Ndio kuona mwaki we utaona.
Aki jamani, nakwambia it's bad. It's bad.
Walimlazimisha, lakini angefanyaje?
Na unajua Wakenya kwanza walikuwa wamempasha, ikabidi aandike apology letter.
Hii
Akaandika ukurasa pale. Akasema naomba samahani sana, sijui nilikuwa nimeenda wapi nikapewa kitu kidogo lakini poleni.
sasa Mugithi atachezea huko kwa anti stock theft huko one term akiwa huko kwa msitu. One term ya wapi? Ukurasa wa 4 wanasema bado atapewa adhabu nyingine.
What?
Bado haijaisha bado.
I don't, usiseme bado.
Ataandika apology nyingine, wacha ile andikia mashabiki.
Are you serious? Aliandika apology ya mashabiki kwa social media akisema poleni sana nilienda kule.
Ataandika ya kuwa polisi ati one term treng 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 okuona mwaki we.
Wanasema hawezi ukauma mkono unaokulisha.
Sasa Samidoh sababu ya kusema one term ana risk kufutwa kazi. Kumbuka Samidoh ni karau. Samidoh last week alikuwa among wale wasanii wenye alienda Karen kuona Kithure Kindiki. Unanipata? Akiwa huko akiimba alisema two term. Unanipata? Then sasa hiyo jioni wakati alienda kwa klabu, wase wakamsukuma mazee wakamwambia zile za hey, woza sema one term, one term, one term. Sasa si akasemaje one term, na akikwanga na zile mangoma za kusifu Gachagua. Amini usiamini mazee, hiyo story imefika pale Vigilance House. Na ma security bosses wanasema ni aje Ubazenga, hakuna vile unaweza kuwa wewe ni karau na bado unaenda against ile administration yenye wewe unafaa kukuwa serve. Tunacheki hadi kama Cop Shakur, yeye pia saa hizi ako on and off hiyo job yake ya prison warden. So the same thing inafaa kuhappenia Samidoh. Lakini sasa ile story big iko hapa ni ati hata zile options ziko hapa, among them ni kufutwa kazi, but achana hiyo part, hata si important sana. Ile part important ni ati anafaa kupigwa transfer, apelekwe pande za Gilgil, aende hiyo maeria akwange na deal na mambo za anti livestock theft, unanipata? So Samidoh mazee, in short ni kama hiyo shughuli yake ya kusema one time mazee, kuna vile haikufurahisha the authorities na haijakwanga ikiwafurahisha sababu ile kazi yenye anafaa kuwa anafanya. Now ukiangalia Samidoh mwenyewe aliambiwa na fanbase yake apige apology. Nilikuwa na cheki tu ma comments zake huko hivyo mazee akisemanga, oh, mimi siwezi walamba haga ati ndio mnisamehe, oh, mimi nafanya vile nataka kufanya, kumbuka mimi ni yatima, oh, but audience yake mazee niliona iko tu poa na yeye, haina mambo. So ile part yenye nataka kujua sana ni kama ni Kithure Kindiki ndiye anaweza kuwa na pull hizi strings, alafu ndiye akuje aseme huyo Samidoh wenu, si mnaona mimi nilimtetea akabakishwa huko kwenu, sababu saa hizi Samidoh anakuanga posted Central Kenya, so unaona akipelekwa Gilgil na huko itakuwa but acha tuone vile itatokelezea mazee, si ndio?
Samidoh moja.
Gidi, hii mambo ya usanii. Unajua usanii ni kama kioo cha jamii. Na sana sana wasanii wengi huwa wanamulika either the good side ama bad side ya jamii. Juzi kumekuwa pia na wasanii ambao sasa hivi wako katika njia panda. Kwa sababu unapata kwamba wewe ni msanii labda una perform kwa stage. Alafu ile crowd inaanza kuimba maneno fulani. Unapata kwamba wewe kama msanii sasa either unafuata hiyo rhythm kwa sababu ni entertainment. Lakini saa zingine inakuletea shida. Kwa sababu sijui kama uliona juzi Samidoh kuna video moja alikuwa anacheza katika burudani fulani. Alafu ikasemekana kwamba watu wakaanza kuimba pale one term.
Oh, wakaanza kuchant.
Kuchant one term.
One term, one term.
Sasa una expect ule Samidoh afanye nini? Kwa sababu yeye ni msanii yuko kwenye stage.
Kwenye jukwaa.
Unajua sasa inakuwa ni njia ngumu sana. Na nilikuwa nasoma katika gazeti hili la Daily Nation kwamba huenda hatua kali imechukuliwa kumuhusu kwa sababu hiyo video ya one term. In fact sasa hivi amekuwa transferred to, kulingana na hii gazeti, anti stock theft unit maeneo ya Gilgil.
Samidoh moja.
Anaenda anti stock theft unit Gilgil.
Samidoh moja wa Mugithi.
Huyu wa Mugithi. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hivyo itakuwa faili yake inaangaliliwa. Disciplinary action inachukuliwa kwa sababu ya kuimba mambo kama yale. Kwa hivyo pia ningesihi Gidi. Sisi kama labda kama mtu liko katika idara ya army ama ya nini na ni msanii, tuweze kuangazia kwamba saa zingine you have no power to stop what the crowd wants to chant. Kwa hivyo inapata kwamba labda unaweza jipata katika hali mbaya kwa sababu tu crowd imekucha. Wewe huja chant, crowd ndio imeanza kuchant. Sasa wewe ukaonekana pia wewe ni kama umeingia pale. Kwa hivyo Samidoh sasa anapitia wakati mgumu, na mimi ningesihi tu wakubwa wake waelewe hii ni usanii. Si ati kwa sababu mtu labda anaegemea upande fulani. Kwa sababu juzi si alikuwa kwa DP, Kwa Kindiki.
Kwa Kindiki. Pia imemletea shida.
Sasa imemletea shida pande ya Gachagua.
Na ground, na ground.
Sasa unashangaa. As a musician, what are you supposed to do?
Tafadhali mimi nitakuwa pande ya Samidoh.
Eh?
Samidoh ni msanii, ni jamaa ambaye anajitafutia hapa na pale. Kama alienda kwa tamasha na watu wakaanza kusema one time, hiyo ni watu walisema na yeye ikabidi sasa yeye pia achant hivyo. Haimaanishi kwamba ati alikuwa anaunga mkono mrengo fulani. Hii jina one time hata inaweza kuwa ni jina ya switi.
In fact juzi mimi nimeona watu ni kama kejeli. Unapata kwamba lovers wanakosana, alafu nasikia mtu anakuambia you know you are one term. Kwa hivyo ni kama utani tu.
Okay. Kwa hivyo wasamehe Samidi.
Samidoh.
Samidoh pole, wasamehe Samidoh. Lakini kupelekwa kwa anti apambane na bandit.
Inaitwa ASTU Anti-Stock Theft Unit.
Sasa
Maeneo ya Gilgil.
Popular musician Samidoh seems to be at one of the most defining points in his career right now, caught between a rock and a hard place. On one side is his fan base, which is majorly drawn from the mountain, and of course, who want him to be one of the choir leaders in the one-term choir. And on the other side is the fact that he is a police officer and of course is a civil servant and who should of course support government initiatives. Recently, he had fans chanting one term at his event, and he was also forced to chant one term. And that might have led to that transfer from the Central Region Police Headquarters to the anti-stock theft unit, in Gilgil. But the IG, Douglas Kanja, says that he is a civil servant, and just like any other civil servant, transfers are normal and usual and part of work. And therefore, it should not seem like he was targeted for those chants at his concert. Lazima tu achague, lazima achague. Ataresign kama polisi, ajoin the One Term Brigade, ama baki serikali na afunge mdomo. Really crazy.
Samidoh, ukipenda zaidi nilikwambia karao ni karao. Trust him at your own risk. Hawa jamaa ni kigeugeu, hata akiwa ndugu yako. Jamaa after kupata 49K yake alienda Mugithi. Vile aliona marafiki zake wamesalimiwa, wengine wame unsubscribiwa, akajua hapa itabidi tusikize ground. Akachukua microphone na kujifanya haelewi
Na kujisafisha.
Na kujisafisha, kujisanitize.
Muriega Kenya, muriega Kenya. Njĩtagwo Samidoh. Mugire nĩ full term kana nĩ one term? Ũguo mauga njuge one term. Anajifanya hataki lakini anataka. Tukimaliza sinema, Samidoh tutampatia jina, yeye ni Jangiridosi Masinari, ama ukipenda zaidi huu ni Karau. Kumbuka Karau, Karau ni Karau.
Trust him.
Tuanze tena. Kumbuka Samidoh ni Karau, ni Karau.
Karao.
Police officers they are civil servants and they are subject to regulations, including the regulations governing transfers or redeployment from time to time. So if the officer you have mentioned is one of us, then he's subject to those conditions and he might have been redeployed or transferred to the area he's currently in.
Hata nimeona ameita waimbaji wote wa Kikuyu wameenda kumtembelea. Na mimi naona hiyo sio mbaya, waimbaji ni wafanyabiashara. Si wanaimba ndio wakamate kitu? Akiwaita endeni mkamate kitu. Lakini niwakumbushe hata Baba Raila Odinga alimuleta Diamond hapa Kenya na hakupata kura. Si baba alileta Diamond hapa? Alipata kura? Hata Kindiki, hata ukiita wa Mushungwa, Lemaina wa Mushungwa, Gishade, Lingala, whatever it is, watu wa Mount Kenya wameamua, na tunajua kutofautisha siasa na muziki. Si mambo ni hayo? Rwimbo rwa Samidoh rwoka tukaina, no atwira kuria tũgũikia kura ũkamwĩra taruta rekondi ĩngĩ tigana na ithuĩ. Sisi tunajua mahali tunaweka, wewe thiĩ ũkaine, ithuĩ tũramenya kũrĩa tũrathiĩ. Asanteni sana watu ya Embu.
Rigathi Gachagua amenituma kwako Samidoh. Ukiachana na hii mambo ya askari hii, Rigathi Gachagua anakulipa milioni 3 ama milioni 5 mara moja. Sasa bora tu hii wimbo ya one term, Ruto one term, Kindiki one term, Mudavadi one term, Wetangula one term. Cleophas Malala amenituma pia. Ukishamaliza anakuongezea 2.5. Sasa wewe weka pesa hapa na uweke askari hapa. No way. Uone kani inaenda chini. Askari inaenda chini ama ni pesa inaenda juu. Ukienda kwa Mugithi uimbe tu wimbo siku moja hivi, hiyo ni 300,000. Lakini kwa polisi utakaa hapo utumwe huko kwa kina Ruto huko kule kuna mapandits huko, hata ukufie huko na by the end of the month unalipwa 25,000 ama 18,000. Samidoh, wachana na hiyo mambo ya askari. Okay. Leo tumeona huyu msanii kutoka Mount Kenya anaitwa Samidoh. Hadi anapewa transfer na Inspector General of Police. Mimi nataka kuuliza Samidoh swali moja. Samidoh, ukienda kwa Mugithi uimbe tu wimbo siku moja hivi, hiyo ni 300,000. Lakini kwa polisi utakaa hapo utumwe huko kwa kina Ruto huko kule kuna mapandits huko, hata ukufie huko na by the end of the month unalipwa 25,000 ama 18,000. So upige tu akili kama rafiki yangu Samidoh. Achana na hii mambo ya upolisi, ende uimbe hizo mugithi zako, no itakupea pesa na utakuwa tajiri haraka. Mimi nataka kuuliza Samidoh, wewe unaona juzi watu wametoka hapa wameenda nje, akirudi maiti. Wewe pia unataka utumwe huko nje uende ukuje ukiwa maiti, ama utumwe huko kwa kina Ruto huko ukuje na mabandits wamekuua, wamekutoa shingo na fenye wewe ni handsome. Uachane tu na familia yako mzuri, atumeenda kulinda Mungiki huko. Samidoh, achana na hiyo mambo ya askari, ile transfer umepewa. So wewe Samidoh, hii mambo ya wanakuchocha hapa ati wewe kuwa askari ati sababu umeimba tu one term. Si wewe uliimba one term, ni sisi tumesema ni one term, si wewe. Samidoh, wachana na hii mambo ya serikali ya William Ruto. Hata wanaweza kukupea sumu ukufe bure, sababu wewe ni mtu unajua uko na career, Unajua kutafuta pesa. Ukitoka tu hivi nje uimbe tu nyimbo moja hivi, hiyo ni one half a million, 300,000, 200,000. Sembuse ukae na mabandits huko kwa msitu huko, ukimbizana, una sweat kila saa, unaweza tolewa nyama yoyote saa yoyote, unaweza pigwa risasi saa yoyote, unaweza pigwa bomu saa yoyote, hata unakimbizana na hii mambo ya 20,000. Wachana na hii mambo ya askari, rudi kwa mungithi yako, imba nyimbo zako na endelea kuimba hiyo one term. Sio wewe umeimba, ni sisi tumekutuma utuimbie wimbo, ututengenezee wimbo ya one term. Na hiyo wimbo ukitoa hivi, Rigathi Gachagua ameniambia atakupea milioni 2. Rigathi Gachagua atakupea milioni 2. Wachana na hii mambo ya uaskari hii. Rigathi Gachagua amenituma kwako Samidoh. Ukiachana na hii mambo ya askari hii, Rigathi Gachagua anakulipa milioni 3 ama milioni 5 mara moja. Sasa bora tu tutoe hii wimbo ya one term, Ruto one term, Kindiki one term, Mudavadi one term, Wetangula one term. Milioni 5 kutoka kwa Gachagua. Kimaliziwa hivyo na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Cleophas Malala amenituma pia. Ukishamaliza anakuongezea 2.5. Sasa wewe weka pesa hapa na uweke waaskari hapa. No way. Uone kani inaenda chini, waaskari inaenda chini ama ni pesa inaenda juu. Juu sababu sisi wote tuko kwa hii nchi tunatafuta pesa. Sasa weka pesa hapa na uweke hiyo askari hapa ya 20,000 hapa na milioni 5 hapa. Utaenda kwa Gachagua ama utaendelea kukaa kwa hii serikali potofu hii? Tafadhali, Samidoh, Samidoh my friend, you are like my age brother. Let me tell you something. Wachana na hiyo mambo ya askari. Na mimi nakuomba kama ndugu yako, tafadhali, askari haina pesa. Ukipata 300,000 labda ukuwa umeenda umeiba. Na wewe ni kijana mzuri, unaweza enda kuiba uuliwe huko. Rudi kwa muziki, na muziki ndiye itakulipa. Hiyo ndio career uko nayo, na tumeona uko na career mzuri. Ndio maana Rigathi Gachagua amenituma kwako. Wachana na hiyo ujinga unafanya ati unaenda kungojea mabandits huko na milioni 5 ziko hapa. Rigathi Gachagua amekuwekea kwa mkono hivi. Rigathi Gachagua amekuwekea milioni 5. Mheshimiwa Cleophas Malala amekuwekea 2.5 million. Sasa weka pesa hapo. Hiyo ni 7.5. Hiyo kazi ya askari hata ufanye miaka 30 hautapata 7.5. Utapata. Hata umepata pesa mingi, Ruto anakunyang'anya yote. Sasa si heri uende uchukue hii ya Gachagua. Ndugu yangu, one term express, one term, one term. Samidoh, one term. Tunaambia Samidoh, enda utoe hiyo wimbo ya one term. Na nimesikia tena wale mabwenyenye kutoka Central kama akina Jimmy Wanjigi, akina Mwangi wa Equity amesema pia atakupea pesa. Sasa which means ukitoa tu hiyo wimbo hivi utakuwa more than 20 million. Sababu hapa hata Uhuru ako hapa amesema tu ukitoa tu hiyo wimbo Uhuru atakupea tu shamba ile yake yote iko bypass hiyo yote. We venye kijana mdogo hivyo unapewa hiyo shamba iko bypass yote, ama upewe kampuni ya Brookside, wewe usimamie Brookside kuliko kwenda kusimamia mabandits huko. Bwana Samidoh, sisi ndio tumekutuma kama vijana. Kwa nini Ruto hataki kutuma huko kwa wale huko kwa bandits na ni wakale wenzake? Kwa nini hataki kuwatuma huko wakale wenzake waende wakakufia huko? Anataka kutuma Samidoh kijana mdogo. So Samidoh, toka huko. Wachana na hii mambo ya serikali ya William Ruto. Wewe ni kijana mdogo, enda tafuta pesa. Wakati Didmus Barasa alikuwa mwanajeshi akaona hii serikali ni ya ufala. Sasa hivi unaonaje Didmus Barasa? Si anakula vizuri. Wachana na hii serikali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi wamesema wanakuwekea pesa. Toa hiyo wimbo ya one term. Uhuru Kenyatta amesema hiyo shamba ya bypass yake yote ni yako. Brookside iko ndani. Wewe sasa unatafuta nini? William Samoei Ruto hakuna pesa atakulipea. Sasa wewe unafanya kazi, by the end of the month unalipia William Samoei Ruto at affordable housing. Affordable housing anaenda ndiye itakuwa inamlisha. Wewe uko hapo kuenda tena unangojea nyumba ya William Ruto hivi na rungu. Wachana na hiyo kazi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua akupee pesa ufanyie mambo zako. Sababu wewe ni uko na career mzuri na inaweza kukupeleka mbali.
Asanteni sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kunituma na nimeshafikisha message. Asante sana Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kunituma, nimefikisha message. Asanteni sana Mheshimiwa Jimi Wanjigi, umenituma, nimefikisha message. Asanteni sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, umenituma na nimefikisha message. I think Samidoh umenisikia na ufunguke masikio yako. Hata chama yetu inasema sikiza ground. Na usikize ground venye nasema one term.
One term is real. One term is unstoppable and no violence. We need peace, but one term is real. Hii hata Mungu ameweka sahihi. Hii kampuni ya profesa na dokta sio ni ikiwaka. Hata mtoe pesa ngapi, mshuke juu, mshuke chini, muende kando, muende kando, muweke, muende katikati. Hii one term is real. Asi machezo.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.